Kikubwa ningependa kuwaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo, waje kutupa support vijana wao. Basi nasi tunaamini tutapambana kwa jasho na damu kuweza kufanya vizuri na tunawaahidi furaha katika mchezo huo. Asante. Group stage kwa ni mchezo ambao tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama timu, pia mimi kama mchezaji, basi ni wakati wangu kuweza kufanya maandalizi yaliyokuwa bora ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Ilikuwa na vibe kubwa sana, mmefuzu Taifa Stars kwenye AFCON 2025. Ukiwa kama mchezaji wa timu ya taifa, ulikuwa unazungumza nini na ndugu zako?
Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa na ni fahari kwetu kuweza kuipambania nchi yetu na kuipeleka kwenye mashindano makubwa kama hayo ya timu za taifa. Kwa hiyo ni fahari kubwa kwangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi kama wachezaji tumefarijika kuona tumeweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano haya.
Ile taarifa ya Gine ya kusema kwamba mchezaji hajavaa jezi ambayo ilikuwa tunasikia hivyo.
Nani?
Gine kuhusiana na mchezaji ame sana ambayo alikuwa ameivaa kwenye mchezo ule. Imeshtua au hujasikia taarifa hiyo?
Sijaisikia hiyo.
Dickson Job, mnaelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, pengine tungependa kusikia kutoka kwako, ugumu hasa unakuwa katika maeneo gani kukutana na timu yenye kariba, timu kama Al Hilal?
Ni mechi ngumu kwa sababu kila timu kwanza mnakutana na timu ambazo zenye quality nzuri ya wachezaji na ni timu zenye majina makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama wachezaji kuweza kujiandaa vizuri ili kuweza kushindana nao.
Diki, mmepoteza mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara mfululizo kabla ya international breaks. Mnarejea kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Pressure ikoje kwenu, lakini kipi mnazungumza na pia mashabiki wanataka kupata furaha kwa kile ambacho kimetokea pengine wakisa?
Kwa wakati huu kwanza tumehitaji kusahau kwa uharaka sana matokeo yaliyopita nyuma na kuangalia ni mchezo upi unaokuja kwa sababu
Ya morali kuelekea katika mchezo wa wachezaji kwa vipi?
Morali iko vizuri, morali iko vizuri kwa sababu ni kazi yetu sisi wachezaji kuweza kuipambania nembo ya timu yetu, kuweza kuipeleka duniani. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa vizuri na kuweza kupambana kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mliwahi kucheza na Al Hilal hapa mkapoteza na waliwaon 1-1 hapa, lakini kule waliwaondosha kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Ile tulikuwa moja moja.
Safari hii mnaanza nao tena hapa. Hii ni robo makundi na zinahitajika. Kipi hasa mna focus na?
Kikubwa ni kwanza kama ulivyosema hapo ni kupata alama tatu katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage ambao tunachezea hapa nyumbani. Kwa hiyo tunachofocus nacho ni kuweza kupambana na kufanya vizuri kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu hauwezi kusema unahitaji pointi tatu kama hujajiandaa kupambana na kuzipigania hizo pointi tatu. Kwa hiyo ni wakati wetu kufanya maandalizi yaliyokuwa mazuri ili kuweza kupata.
Nyinyi ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi AFCON material, kwa maana wachezaji wengi wamefuzu kwenye mataifa yao kwenda kucheza AFCON 2025. Inaongeza nini hususan namna ambavyo mnashiriki kwenye michuano hii ya CAF?
Kwanza ni kitu kizuri kwa sababu ina maana tunakuwa na wachezaji wengi experience. Kwa hiyo ina maana ile inatusaidia sisi hata katika mashindano ya kimataifa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wengi tayari washacheza. Ina maana wanaelewa ugumu wa mashindano hayo na wanajua ubora na wanajua mazuri ya mashindano hayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na inaongeza kitu katika timu. Ukizingatia kuna wachezaji wengine ambao bado vijana ambao hawajashiriki mashindano haya. Kwa hiyo ina maana wanapokuwa watu kama wale na tunapata time watu mnakaa mnaongea, basi ina maana mnakuwa mnaelewa ugumu wa mchezo na mashindano husika ambayo mnayoshiriki.
Diki,
Mnajiandaje kuona namna ambavyo mnaenda kuwafurahisha wananchi, lakini kuifanya pia Dube Day inanoga?
Tumejiandaa vizuri mpaka leo hii na bado tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kama wachezaji kuweza kupambana katika mchezo huo.
tufichulie kidogo kile ambacho mmezungumza na kocha. Naamini nyie ambao mlikuwa kwenye michuano ya kufuzu AFCON ndio mara ya kwanza mnakutana na kocha hapa, ni mwalimu wa namna gani, lakini pia malengo yake pokeaje, na nyie kama wachezaji mnamwahidi nini kocha?
Ni mwalimu mzuri na ni mwalimu pia mwenye malengo makubwa ambayo anahitaji kuweza kushare na sisi. Kwa hiyo kama sisi pia wachezaji na kama timu pia tuna malengo makubwa hususan katika msimu huu. Kwa hiyo tumeyachukua malengo yake, tumeyachanganya na yetu, yamekuwa kitu kimoja, basi ni kuweza kupambana na kufanya vizuri katika msimu huu. Katika kila mechi, katika kila mashindano, basi tuweze kufanya vizuri na tuweze kutoa ubingwa tukiwa wote kwa pamoja na kwa kushirikiana wote. Hapo hapo.